Ni tukio ambalo lilikuwa linasikitisha.
Mm.
Yaani ndugu mtazamaji, hiyo tukio nikikueleza hili tukio, nafikiri nitalieleza mbele ya safari, lakini linasikitisha na linahuzunisha.
Ah, sawa. Sawa. Sawa.
Kwa sababu mzima na uzima wangu saa 4 asubuhi, ina maana ni mchana kweupe, mapema sana.
Ya mapema, mwanga wa kutosha hapo. Siku hiyo, mchana.
Na sababu ilikuwa ni nini? Nafikiri nitaieleza mbele ya kwenye hii simulizi, yani kwamba sitaacha kitu.
Hamna shida.
Hii kwa ajili ya moja au mbili, watu tubadilike na kujifunza.
Mm. Mm.
Kibaya sana ni tamaa.
Tamam.
Wanasema mikate, yani kutaka mkate kwa lazima, uchukue mkate kwa mtu wa mtu kwa lazima, ili wewe mkate ukusaidie wewe na familia yako, ili mtu mwingine yule mkate aukose.
Mm. Mm. Ah, okay. Sawa.
Sasa hicho kitu inakuwa si vizuri, ni kibaya sana.
Ni kibaya sana. Sawa.
Basi
Mhm.
baada ya kumkabidhi kile kimti,
Mm.
akaniambia leo unaondoka.
Mm.
Ni kweli ilikuwa vile.
Mhm.
Niliagwa ile jioni, kupewa na dawa ambazo za kutumia, lakini kama unapewa kitu ambacho wewe si hiari yako,
Mm. Mm.
unakwenda kutumia, lakini maamuzi yanakuwa si yako.
Okay.
Kunakuwa kuna roho mbili ambazo zinakuwa zinashindana.
Mm. Sawa sawa.
Mwisho wa siku kurudi nyumbani, lakini hali yangu ilikuwa bado si nzuri kwa upande wa kufunga ndoa, japokuwa imeongezwa wiki.
Mm. Mhm.
Basi nilikaa kuisubiria hiyo wiki.
Mm. Mm.
Wiki ilipofika nikaingia kwenye ndoa.
Mm.
Hakika hata ukiziona picha ambazo wakati nafunga ndoa
Mm.
nilikuwa nimeisha sana.
Umekonda.
Yaani nimekonda sana, lakini hakikuharibika kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Mwisho. Okay. Sawa.
Mungu alisimamia.
Amina.
Baada ya kutoka kwenye ndoa,
Mm.
makazi yakawa mimi narudi Dar es Salaam.
Mm.
Nilipofunga tu ile ndoa, nilipobariki tu ile ndoa,
Mm. Mm.
nilikuwa dhaifu kiafya tu, lakini ile hali ilipotea yote.
Okay. Mm. Ya mauzauza.
Yote ilipotea yote.
Mm.
Nikawa safi.
Mhm.
Ila tu afya.
Ikawa haiko strong.
Afya ilikuwa afya mgogoro kwa sababu ya yale nilikuwa nimeyapitia, maana muda mwingi kwanza nilikuwa sili.
Mm.
Basi baada ya kurudi Dar es Salaam, nini kifanyike?
Mhm. Mm.
Kazi nikawa sina.
Mm.
Hizi kazi za kusubiria kwamba upigiwe simu ndio mtu wa kuajiri ikaniwia ngumu.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaangalia, mbona mimi nina leseni ya udereva,
Mm.
kwa nini sitafute ajira hapa?
Mhm.
Kuna hapa mimi nitafute ajira.
Mm.
Kulikuwa kuna ndugu yangu mmoja
Mm.
anaishi Kigamboni. Nikampigia simu, ndugu naomba nifanye juu chini
Yeah.
iwezekanavyo
Mm.
mimi nipate ajira.
Mhm.
Maana nimekaa hapa nina fani nyingi, lakini hii ya leseni itanipa ajira kwa urahisi.
Okay.
Basi akasema, nini unapenda? Nikwambia hapa nikipata usafiri bodaboda kipindi hicho 2013 sasa hiyo.
Mm. Mm.
Pikipiki yani zilikuwa zinalipa sana.
Yeah.
Basi akanunua pikipiki yake mpya akanikabidhi.
Mm.
Nikaanza kazi ya bodaboda.
Mhm.
Kituo nilichokuwa napaki ilikuwa ni Ubungo, kiwanda cha Kibuku pale. Kwa hiyo ni stendi ya mkoa pale kwenye kile kiwanda cha Ubungo pale.
Kibuku. Yeah. Mhm.
Ndio kilikuwa kituo changu cha kazi.
Mm.
Nikiwa ninafanya kazi pale,
Mm.
yani
Mm.
ninafanya kazi pale,
Ndio.
ninarudisha pikipiki Kigamboni kwa bosi, alafu mimi narudi Mbezi.
Kwa bosi. Mm.
Asubuhi nafuata pikipiki kule, nakuja kufanya kazi Ubungo, alafu jioni nairudisha.
Eh. Mm. Kwa nini ulikuwa huwezi kukaa naye?
Na maana alikuwa haniamini.
Ah, hakuamini.
Ndio maana yake.
Okay.
Kwa sababu angekuwa ananiamini nisingekuwa nafanya kazi ya kufanya kazi ya pikipiki unairudisha Kigamboni.
Mm.
Wakati unaipeka pikipiki Kigamboni, Kuna hapa katikati upitaji wa ambako ufike Kigamboni, pikipiki kule zimezuiwa.
Mm. Mm. Ah, kupita.
Upitaji wa pikipiki kule ni mgumu sana.
Mm.
Lakini mimi napita nayo mpaka nafikisha pikipiki Kigamboni, asubuhi naifuata kila siku.
Okay. Mhm.
Jamaa mmoja ambaye nilikuwa naye, nilikuwa na tunapaki wote eneo moja Ubungo, anaitwa Peter.
Mm. Mm. Mhm.
Akasema mbona wewe una zoezi gumu sana?
Mm.
Nikamwambia sasa nitafanyaje?
Mhm.
Akasema mimi nikikununulia pikipiki vipi unaweza ukafanya kazi?
Mm.
Nikamwambia mimi nipo tayari.
Mm.
Akanunua pikipiki mpya.
Mm.
Afile mpya akawa anaendesha yeye, mimi akanipa ya kwake ile
Alikuwa anatumia.
alikuwa anatumia yeye, ilikuwa imechoka kidogo.
Mm.
Nikarudisha, nikaacha ile, nikachukua hii ya huyu.
Mm.
Nikaanza kazi.
Mhm.
Nimefanya ile kazi, lakini sasa pikipiki ilikuwa ni mbovu.
Mm.
Siku moja
Yeah.
nilikuwa nimebeba, nimetoka Ubungo, nimembeba dada mmoja.
Mm.
Ni binti mdogo
Mm. Ni mzuri.
na ni mzuri sana, mrembo.
Mrembo. Anawaka.
Sasa nimembeba, tunakwenda Segerea.
Eh. Eh.
Kufika mataa ya external, pikipiki kazima, afu tuko kwenye foreign.
Mm. Eh. Aha.
Taa zinaruhusu, pikipiki mimi imezima, imegoma kuwaka.
Mm. Nagoma kuwaka. Mm.
Nikamwambia dada shuka haraka.
Mm.
Kwa hiyo kushuka ikabidi mimi, sababu honi zilizokuwa napigiwa hapa zilikuwa ni nyingi, kwenda nayo pembeni.
Mm. Eh, eh. Mm.
Watu wakaruhusu, gari zikawa taa zimeruhusu kwamba gari zipite.
Eh.
Washa washa, pikipiki ilikuwa ni ya kiki, ikawaka.
Mm. Mhm.
Dada panda.
Mm.
Akapanda yule dada, safari ikaendelea yeye.
Panda mrembo, twende mrembo.
Tukiwa tunakwenda, akasema hii pikipiki ni ya nani?
Mm. Mhm.
Hiyo nao ni changamoto.
Okay.
Kama una tamaa
Mm.
za kutaka kwanza kujiinua, utasema hii ni ya kwangu, ila ni mbovu tu.
Mm. Okay. Mm.
Lakini mwambie mimi nafanya kazi.
Mm.
Hii pikipiki mimi nafanya kazi. Niliongea ukweli.
Yeah.
Sema akitokea mtu akakupa pikipiki nzuri,
Mm.
unaweza ukaiacha? Nikamwambia kuiacha? Mbona haraka sana?
Mm.
Naiacha kwa haraka sana, nachukua hiyo nzuri.
Mm.
Akasema haina shida.
Mm.
Tumekwenda nayo dada mpaka sehemu nilikuwa namfikisha. Akasema naomba namba yako ya simu. Nikampa namba ya simu.
Mm.
Mimi na pikipiki yangu nikarudi naendelea na kazi.
Mhm.
Zilipita kama siku tatu.
Yeah.
Akapiga simu.
Mhm.
Akasema kuna mtu ana pikipiki, upo tayari kuichukua?
Mm.
Nikamwambia nipo tayari.
Mhm.
Akanielekeza basi njoo sehemu fulani.
Mm.
Mimi nikafunga safari mpaka eneo alilokuwa amenielekeza.
Yeah.
Baada ya kufika pale, kweli pikipiki kwa hapa. Wakati naondoka nilimbeba kijana mmoja
Mm.
ambaye yeye ataitumia hii, mimi nitumie ile. Kwa tuliondoka wawili.
Okay. Yeah, yeah.
Kufika pale nikaiona ile pikipiki.
Mm.
Akasema hii pikipiki mimi nakupa,
Mm.
ila kesho
Mm.
nitakuja nyumbani kwako nipafahamu tu kwako basi.
Okay.
Kwa hiyo nilipewa ile pikipiki,
Yeah.
kwa kuichukua tulikuwa imepaki sehemu, nikakabidhiwa ile pikipiki kiuaminifu.
Yeah. Kiuaminifu mkubwa. Mm.
Tumekutana, nimembeba njiani.
Mm.
Alipoona lile tukio, baadaye amechukua namba za simu, mwisho wa siku nikapewa pikipiki.
Mhm.
Nikaondoka nayo.
Mm. Mhm.
Kesho yake akanipigia simu.
Mm.
Uko wapi? Nikamwambia niko hapa uliponikuta siku ya kwanza wakati unanichukua.
Mm.
Akasema basi nakuja. Haikupita muda akawa amefika. Akasema ninachohitaji ni sehemu moja tu nifahamu nyumbani kwako.
Yeah.
Wakati huo nimehama Mbezi, ninaishi Ubungo Kibo.
Mm. Okay. Mhm.
Nikamchukua pale mpaka nyumbani kwangu. Alipofika akamkuta mke wangu na mtoto, akaangalia, akasema nashukuru.
Mm. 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 Mm.
Nikaondoka naye.
Mm.
Wakati naondoka naye akasema twende sehemu unipeleke, lakini nitakulipa.
Mhm.
Yaani hizi gharama mimi ni mteja sasa.
Okay, sawa.
Tumetoka pale, tunapokwenda akaniambia mimi ni mwanafunzi wa chuo.
Okay.
Kwa hiyo pesa yangu ya mkopo nimenunua hii.
Mm.
Yaani nimekununulia hii.
Mm.
Kuna mtu alikuwa na alishawahi, nilikuwa namsikia tu kwamba ana pikipiki.
Mm.
Niliposema kwamba mtu akitokea tena, ulikuwa na bahati kwa sababu mimi wakati niko kwenye pikipiki yako nilikuwa nina pesa ya mkopo.
Mm. Ah, okay.
Nilipofuatilia nikaona ile pikipiki haijauzwa, nimeinunua.
Mm.
Kwa hiyo pesa yangu mimi nimechukua hiyo pikipiki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa sasa nategemea kwamba, maana aliniuliza yale maswali kwamba ni shilingi ngapi na nini, yani utaratibu wote nilimueleza.
Mm. Eh.
Basi mnalipanaje?
Mhm. Mm.
Na malipo mimi nilikuwa tunatumia ndo kwenye simu.
Yeah.
Basi nikamfikisha mpaka chuo.
Mhm.
Baada ya kumfikisha chuo, mimi nikarudi kuendelea na ile kazi.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi kwa kujituma sana.
Mm.
Najituma sana, naifanya ile kazi najituma sana. Baadaye
Mm.
nikaangalia nikaona maisha hayatabadilika bila kutumia akili ya ziada.
Mm. Mhm. Mhm. Hapo umeokoka hujaokoka? Au umeokoka nusu?
Kuokoka hapo nilikuwa bado.
Hapo bado.
Hapo bado.
Ah, kumbe bado. Ehe.
Sio kwamba nasema akili ya ziada nichukue usafiri wa mtu, hapana.
Eh.
Nitumie tu njia mbadala ambayo itaniwezesha kutoka kwenye hali ya haya maisha.
Mm. Mhm.
Plani yangu ilikuwa, lengo langu ilikuwa nimepanga kwamba niingie kwenye mchezo.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Mchezo huo nitakaoingia nitafute mtu mwaminifu.
Mm.
Nitakapokuwa na chochote ninachokipeleka nisikichukue.
Mm.
Yaani hata hii michezo ambayo kuna
Michezo kama vikoba? Si wakina mama na wakina baba pia wanacheza siku hizi.
mchezo hii ya yani kwamba kila siku naleta, kwa mfano kila siku naleta kwako shilingi 10,000.
Vikoba. Eh, si ndio inakuwaga hivyo?
Mmekuwa watu 30,
Si ndio kama vikoba?
unaitwa upato. Yani naleta pesa kila siku.
Okay.
Alafu ule muda ambao unatakiwa mimi nichukue, mimi ile pesa siichukui.
Mm. Yeah, okay.
Ila wengine huwa wanachukua, mimi siichukui.
Eh. Iendelee kukaa.
Inaendelea kukaa kwa mfumo kwamba ile pesa inakaa kwako.
Mm.
Alafu mimi naendeleza kutoa, badala ya 10,000 unaandika 20,000.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa kama nimecheza majina mawili.
Ah, okay. Ah, okay, sawa. Sawa.
Ikifika 30 inaanza nakuwa namcheza majina matatu.
Mm.
Pesa ile mimi sichukui kwako.
Ah, sawa. Eh, eh.
Ila wewe unayecheza ule mchezo lazima uwe mwaminifu, kwa sababu pesa yangu mimi unakuwa unairudishia kwenye yale majina, kwenye mzunguko.
Katika mzunguko. Eh.
Niko kwenye plani niingie kwenye huo mfumo.
Mm. Eh.
Hapa lazima kwenye huo mfumo nikishaingia, hii pikipiki mimi sitaendesha muda mrefu, kwa sababu ndio naendesha pikipiki kwa malengo.
Mm. Mm. Mhm.
Ila mradi nihakikishe hesabu ya mtu inapatikana, alafu nyumbani tushushe bajeti ya kula, tujibane.
Eh. Eh. Mm. Mjibane. Mm.
Nikiwa kwenye mawazo yale, nikaanza ule utaratibu wa ninaamka saa 11 alfajiri.
Mm. Mm. Mhm.
Plani yangu ilikuwa ni sehemu moja nilipokuwa nimetega target.
Mm.
Asubuhi stendi ya mabasi,
Mm.
abiria ni lazima wachelewe.
Okay.
Hajawahi tokea siku abiria hawajachelewa.
Lazima kuna wanaochelewa.
Yaani hiyo haijawahi tokea tangu stendi zimeanza, yani tangu unavyosema stendi zimeanza, haijawahi tokea.
Mm. Wako watu weusi.
Tena sio mmoja.
Eh.
Ukiwa ukiendesha ile pikipiki kwa kasi ya ajabu, sio mtu mmoja.
Mm. Mm.
Una uwezo wa kumpeleka ukarudi, ukabeba mwingine
Mm. Okay. Mhm.
na gharama yake.
Mm.
Abiria amechelewa basi, cha kwanza kabisa unamuuliza unaenda wapi.
Mm. Mhm.
Amechelewa gari, anakuambia naenda Iringa.
Mm.
Usimkimbize, hana hela ya kukulipa.
Mm. Ah, ana.
Yaani pesa atakayokupa hata yeye hawezi kukubali, kwa sababu kutoka Ubungo kuja kufukuzia gari Mbezi ni shilingi 20,000,
Eh. Ah, okay. Mm. 20,000.
wakati ukienda kikawaida ni shilingi 4,000.
Ah, sawa.
Sasa mtu anakwenda Iringa, nauli ya Iringa shilingi 18,000, atakubali vipi kutoa shilingi 20,000?
Hawezi.
Haiwezekani.
Mhm.
Kwa hiyo lazima uangalie mtu anaenda Kigoma, Mwanza, Mbeya kidogo, Songea.
Eh, wa mbali wale. Mm. Eh.
Ukiona mtu amekutajia hizi sehemu ambazo ni za jirani, achana naye, kwa sababu hata sio yule peke yake.
Mm. Eh.
Wa kuchelewa magari utawaona tu, kwanza anavyokuja anakuja kwa spidi, hasa wakina mama.
Eh. Okay.
Mhm.
waliozidi, hasa wakina mama.
Mm.
Muda fulani huwa najiuliza, kuna watu wengine wanaweza kuwa wametoka majumbani mwao kwamba amesafiri, anakuja kulala stendi.
Mm. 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 Yeah.
Anapotoka anasema anakuja kulala stendi, stendi afiki, analala sehemu anazojua, anachelewa kuamka.
Mm. Ah, okay.
Wale ndio wao mimi nawataka wa namna hiyo.
Ah, sawa. Yaani kama yani,
Hata ukimwambia kwamba gharama hapa ni shilingi 30,000, si ameshazichukua huko alikotoka.
mm. Ah, yaani kama ni hata kwa mfano nazungumzia wale kwa mfano wake za watu ambao unakuta nyumbani anamwaga mume wake bana, kwa sababu ya kesho gari ni mapema sana na huku ni mbali, inabidi nikalale stendi.
Na hiyo ndio mara nyingi, ngoja mimi nikalale stendi, kwa sababu stendi watu wengi wanalala, lakini
Kumbe anapotoka stendi pale anakuwa ashatengeneza appointment na jamaa yake huko wa pembeni, kwa anakwenda kulala guest lodge.
ametengeneza mazingira ambayo, na baada ya hapo asubuhi huwa wanachelewa,
Eh, wanachelewa
hayupo tayari kubaki,
sababu ataulizwa.
lazima aulizwe.
Mm.
Kwa hiyo yupo tayari kugharamika, kwa sababu huwezi kulala stendi gari uchelewe.
Huwezi.
Huo ni ulalaji gani huo?
Eh. Na watu si watakuamsha?
Watu lazima wakuamshe.
Eh.
Basi
Eh. Mhm.
nikiwa kwenye ule utaratibu nimeanza tu sasa.
Mm.
Unapokuwa kwenye ile mfumo wa kwanza unajiliziki, kazi ya pikipiki ni ngumu sana, au bodaboda kazi ile ni ngumu sana, unajiliziki, spidi unayotoka nayo kwa ajili ya kuwahi gari.
Mm. Eh. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na enzi hizo barabara za mwendo kasi zilikuwa hazitumiki, kwa hiyo wewe unakamata njia ya mwendo kasi.
Zilikuwa zipo. Okay. Okay.
Yaani ikitokea bahati mbaya umegonga hata kajiwe, ile ni kujiliziki.
Eh. Unaweza ukala mweleka mbaya sana.
Yani ni hatari.
Mm.
Na Mbezi mwisho, ukifika Mbezi mwisho unamwangalia mtu, ukiona mtu mnakwenda na pikipiki alafu anaonekana ana umuhimu sana, mnapiga simu unaambiwa kwamba gari ndio inaingia stendi Mbezi, unamwangalia, unamsoma
Mm. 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 Mm.
kwamba huyu hapa inatakiwa mimi niongeze nani, niongeze kipato.
Mm. Yeah.
Kuongeza kipato wakati unaifukuza ile gari ni kwamba pikipiki unaweka gia ndogo, mfano unaweza nikaweka namba 3 au namba 2, alafu nikavuta mafuta mengi, ikapiga makelele lakini haikimbii.
Yeah. Mm. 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 Yaani kama ajui mambo pikipiki anajua hapa inakimbia sana.
Anajua kwa sababu si makelele, anajua pikipiki inakimbia, kumbe mimi nataka niongeze kipato kwa sababu nimeshamsoma kwamba huyu nataka gari Mbezi tuichelewe ili niunganishe mpaka Kibamba, nani maili moja Kibaha Mzani.
Eh. Mm. Mm. Eh. Ah. Ah, okay.
Mzani ulikuwa hujahama.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo kelele nyingi lakini haikimbii, ili niongeze kipato kwa sababu nakuwa tayari nimeshamsoma.
Mhm. Eh.
Alafu nimemsikia wakati anaongea na simu, mko wapi?
Eh.
Namsikia kabisa kwamba si ndio tunaingia Mbezi.
Mm.
Sasa anasema tunaingia Mbezi, baba mimi niko Kibo.
Mm.
Naona sasa ngoja. Huyu hapa anatakiwa niende taratibu ili gari pale Mbezi iwe imeshatoka, ili tuunganishe kwenda
Mm. Mhm. Mm.
nani maili moja, gharama iongezeke.
Mm. Eh. Kuna tukio nitaliongea hapo kidogo. Endelea.
Ndio
Endelea.
naposema gharama iongezeke,
Eh.
lazima kwanza umwangalie huyu mtu haraka alionayo na umuhimu wa sehemu anayokwenda.
Mm.
Tunapofika Mbezi anapiga simu, ndio tunatoka Mbezi hapo, huwezi kutuwahi tena, utatukuta Kibaha maili moja Mzani.
Mm. Eh. Mhm.
Nikamwambia mimi Mzani siendi.
Mm.
Namjibu sasa abiria, mimi nakuishia Mbezi pale, utachukua pikipiki nyingine.
Eh. Mm.
Sasa hakuna anayeweza kubadilisha pikipiki nyingine.
Eh, kweli.
Ukitaka tuunganishe ni 35.
Mhm.
Hapana kaka, hapana hapana, basi mimi nitakupa shilingi 30,000 gia.
Eh.
Sasa hapo sitembelei tena gia ndogo.
Mm. Yenyewe ile.
Sasa natumia gia kubwa ili tuwai.
Okay. Eh.
Kwa hiyo mnafika naye Kibaha maili moja, 30 yako hiyo, mimi nageuza.
Mm. Okay.
Ninapogeuza sitataka tena kuendelea na sana sana, kunakuwa kuna wateja ambao ni permanent kila siku.
Mm. Mm.
Mfano kuna mimi nilikuwa na oda ya kubeba watoto wa shule au shule hizo za nursery, ambao nilikuwa na watoto wawili, familia tofauti tofauti, na wapeleka shule, nalipwa kwa mwezi.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Yeah. Okay.
Nilikuwa kuna watu ambao Kuna mama mmoja nilikuwa nambeba, ni mfanyabiashara.
Mm.
Anatoa biashara yake nyumbani anapeleka Ubungo stendi ya mkoa.
Mm.
Kila inapofika muda fulani kwamba saa 2 kamili
Mm.
uwe nyumbani unanibeba. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwa ratiba.
Okay.
Kuna watu walikuwa unawabeba wanatoka kivukoni.
Mm.
Anaposhuka labda anikute mimi nilikuwa nimepata mtu mwingine, ni mteja ambaye ni mteja wa permanent, yani kila siku.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikija nikifukuzia basi, nikibeba watu wangu ambao wa kila siku,
Mm. Mm.
inafika kwamba siwezi kuendelea na kazi, nikapumzike.
Okay.
Pikipiki nilikuwa namkabidhi kijana kama vitu tunaita dai wake, yani mtu ambaye atakusaidia.
Dewaka
Ikifika saa 10 jioni mimi ndio narudi tena, narudi kwenye pikipiki ambayo inapogonga saa 1 mimi niko nyumbani.
yeah, Kuna pikipiki. Mm. Okay.
Saa 1 jioni mimi niko nyumbani napumzika.
Unapumzika.
Hiyo tutakutana tena kesho saa 11 au saa 10 alfajiri.
Okay.
Nimekwenda na hiyo sasa, nikiwa kwenye ule utaratibu
Mm.
ndio umeanza sasa, utaratibu unakwenda vizuri.
Mm. Mhm.
Siku moja nikiwa nimembeba, nimetoka nyumbani, nimemwachia ile pikipiki ule dai wake.
Mm. Mm.
Mimi nimepanda kwenye gari ninaelekea nyumbani.
Yeah.
Baada ya kufika nyumbani,
Mm.
ndani ya kama lisali moja
Yeah.
simu yangu ikaita.
Mm.
Ninapokea simu, ninakuta ni simu ya yule aliyekuwa bosi wangu wa kwanza ambaye alinipaga pikipiki mbovu.
Yeah. Mhm.
Simu yake inaita.
Mm.
Nikamwambia nini, akasema Laito, hapo njoo hapa tunapopaki hizi pikipiki.
Mm.
Kuna tatizo limetokea hapa.
Mhm.
Ikabidi mimi nikurupuke kutoka nyumbani moja kwa moja mpaka pale kijiweni.
Mm. Kijiweni. Mhm.
Kufika pale, yule kijana aliyemkabidhi pikipiki, cha kwanza kichonishtua, na yeye yupo ila hana pikipiki.
Mm. Mm. Mhm.
Nikashtuka.
Mm.
Nikasogea mpaka pale. Kusogea pale, anasema pikipiki,
Mm. Mm.
kuna mtu mmoja, kuna kijana mmoja alikuwa anauza kiduka pale pale tunapopaki sisi pikipiki, kiduka cha kakake.
Yeah. Yeah.
Aliazima pikipiki afuate vitu dukani ila kwa malipo.
Yeah. Mhm.
Ni dereva mzuri.
Mm.
Akapewa.
Mhm.
Tangu alipoondoka
Mm.
mpaka dakika hii hajarudi.
Hajarudi.
Wakamfuatilia ile sehemu alikokwenda, zunguka maduka yote,
Hakuna mtu.
hakuna mtu.
Mhm.
Wakazunguka zunguka, hakuna mtu. Ndio kisa cha kunipigia mimi simu kwa haraka, kwa sababu simu ya dakika 20 imekuweje lisaa moja na nusu mtu haonekani.
Mm. Ah, okay. Yeah, ni kweli.
Basi sasa mimi nilipofika nyumbani, kama nilivyomwachia pikipiki, nimefika nyumbani, mimi nakuja kupigiwa, nasema hilo lisaa la kulala.
Mm.
Lakini baada ya kufika nyumbani lazima nioge, nipate chai, kuja kulala, ndio muda ukawa.
Yeah. Mm.
Lakini pikipiki ilipotea ndani ya lisaa moja na nusu au mawili kasoro.
Okay.
Basi tunafanyaje?
Mm.
Tukatoa taarifa polisi
Mhm.
moja kwa moja mpaka kituo cha Urafiki.
Mm.
Wakaeleza kwamba hatuwezi kuandika chochote
Mm.
mpaka masaa 24. Unaweza ukafungua faili hapa, kumbe mtu alipata ajali, wamemkimbiza hospitali.
Yapita. Mm. Hospitali. Mm. Mhm.
Cha kwanza kabisa inatakiwa masaa 24 mzunguke kwenye mahospitali, mzunguke vituo vya polisi.
Mm. Mm. Yeah.
Labda alikamatwa na polisi, yuko kituo fulani.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo inatakiwa cha kwanza kabisa mfanye utaratibu huo.
Yeah.
Baada ya hapo ndio muje sasa rasmi.
Mhm.
Tukaondoka.
Mm.
Tuliporudi mimi nikatoa taarifa kwa yule dada.
Yeah. Ukampa taarifa.
Nikampa taarifa.
Mhm.
Wanasemaje? Nikamwambia wametoa masaa 24.
Yeah.
Kwa hiyo muda huu ninapokupigia simu
Mm.
ni saa 5, saa 6 kasoro.
Mm.
Ina maana kesho saa 6 kasoro tuwe kituo cha polisi.
Mm. Mm.
Kituo gani? Nikamwambia Urafiki.
Mhm.
Akasema haina shida.
Mm.
Siku inayofuata, siku hiyo hiyo kwanza inayofuata, maana dada ndo alikuja.
Yeah.
Siku hiyo hiyo tukaanza zoezi la kuanza kuzunguka.
Mhm.
Tunapokuwa sehemu tuko kwenye pikipiki, tunakuwa tuna chama.
Yeah. Mm.
Vyama vile vinakuwa, unapopata tatizo wewe inatakiwa kusaidiana.
Okay.
Kwa hiyo tunapozunguka tunagawana majukumu.
Sawa.
Jamani, wawili waende huku, wengine waende huku. Tunaanza vipi? Mfano, watakao kwenda hii line ya kutoka pale Ubungo kuelekea external,
Mm.
lazima mwanze na kituo kidogo ambacho kiko pale external, ile post.
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo labda Buguruni.
Mm.
Baada ya hapo mnakwenda hospitali ya hii ambayo iko Buguruni,
Mm.
Amana.
Amana.
Kwa hiyo mtapotoka Amana mnakuwa mmeshajua ile location hiyo yote ya huku.
Hakuna kitu. Mnakuwa taarifa zote mnakuwa nazo.
Hakuna mnakuwa nazo.
Mm.
Tunaokwenda upande wa njia kuelekea Mwenge mnagawana majukumu.
Mm. Yeah.
Wanaotoka pale Ubungo kuelekea njia inayokwenda Magomeni mnagawana majukumu. Maana wao Magomeni watakwenda mpaka hospitali ya Palestina, watakwenda mpaka Mwananyamala, watakwenda na taarifa mpaka Muhimbili, wakiomba viambatanisha na vituo vya polisi ambavyo viliko jirani.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sisi ambao tunaelekea barabara, mimi nilikuwa barabara ya kwenda Mwenge mpaka Kawe,
Mm. Mhm.
sehemu zile zote vituo vya polisi na sehemu yote ambayo unakuta kuna hospitali
Mm.
ikiwemo mpaka Lugalo, japo hatukuingia, lakini tulijumlisha kwenye moja ya hospitali.
Mm. Mhm. Okay.
Kinachofanyika kama Lugalo hatukuingia kwa sababu ya kuuliza, tunaweza ukawa tu getini ukauliza kuna mtu yote wa ajali ameingia hapa, na tutapotoa tu maelezo wanaambia hapa hakuna.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo safari kaendelea, tumekwenda mpaka Mwenge, zunguka, hakuna kitu, tukarudi.
Mhm. Yeah. Mm.
Siku hiyo hatukufanya kazi, ina maana siku inakuwa imepotea.
Mm. Okay.
Kuangalia kesho tunafanyaje.
Mm.
Siku ya kesho ilipofika, kukawa hakuna namna zaidi ya kusubiri muda tukatoe taarifa polisi.
Mm. Yeah.
Kwa bahati nzuri dada akawa amefika, tukaongozana naye moja kwa moja mpaka kituo cha polisi.
Mm. Mhm.
Kufika pale, utaratibu,
Mm.
mtapotoa taarifa kwamba mtu haonekani, inatakiwa uwekwe ndani muhusika.
Mhusika gani?
Mimi dereva.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa nilikuwa nimemwachia mtu mwingine, tukawekwa ndani watu wawili na niliyemwachia.
Mm. Na ule mwachia. Aha.
Dada yule akasema kwamba hawa msiwaweke ndani kwa ajili ya wanisaidie kuendelea kupeleleza.
Yeah.
Polisi wakadai kwamba utaratibu hauko hivyo.
Mm.
Maana kama ni kupeleleza, ndio maana walipewa masaa 24, kwa hiyo ikabidi tuwekwe ndani.
Mm. Mhm. Mhm.
Baada ya kuwekwa ndani, zikafanyika process za dhamana, lakini tulikuwa tumelala siku moja, tukaja kutoka siku inayofuata.
Mm. Mhm. Yeah.
Baada ya hapo tuko chini ya dhamana na huku tukiendelea kuitafuta hiyo pikipiki.
Mm. Mhm.
Yule aliyenipa pikipiki mbovu, ile pikipiki yake mbovu nilivyokuwa nimemrudishia aliiuza.
Yeah. Okay.
Yeye akabaki na pikipiki ile mpya.
Ile mpya. Mm.
Movement niliyokuwa nakwenda nayo na muda ambao niliokaa nao pale kwenye kile kijiwe, afu mimi pikipiki sina.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na salio lake benki.
Mm.
Akaangalia ule mwenendo niliokuwa nao mimi,
Mm.
akasema, Laito, nahitaji nikununulie pikipiki mpya, sio nikupe hii inayoendesha mimi, wewe nikununulie mpya kabisa, upo tayari kuiendesha?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia niko tayari.
Mhm.
Akasema tena, nilikuwa nimetembea na salio, twende mjini.
Mm. Mhm.
Tumetoka pale mimi na yeye,
Yeah.
chagua pikipiki hapo unayoitaka.
Mm.
Nikaichukua mimi pikipiki pale mpya,
Mhm.
nikaja nayo hapa tunaposhinda.
Mm. Aha.
Ni yule dada, tuko kwenye upelelezi, tunaendelea kupeleleza kwamba lini pikipiki itapatikana.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Aliongea kauli hii moja.
Moja. Mm.
Ile pikipiki kwanza ilikuwa ina kilebo cha nani, huyu TB Joshua.
Mm. Mm.
Asema pikipiki nimenunua, lakini ilikuwa ni pikipiki ya maombi, itapatikana tu.
Okay. Okay.
Na mimi nilimhakikishia.
Mm.
Hata mimi dada huwa siibiwi, pikipiki lazima itapatikana.
Mm.
Mimi labda niibe, lakini mimi huwa siibiwi.
Mm.
Hii pikipiki itapatikana. Kwa hiyo tulikuwa tumetiana moyo na kweli Mungu alisaidia.
Yeah. Mm.
Nikiwa na ile pikipiki mpya siku ya tatu nimepaki, niko pale kijiweni nimepaki.
Mm. Yeah.
Siku ya tatu tangu ile pikipiki imepotea.
Mm.
No. Siku ya 9 tangu pikipiki imepotea,
Mm. Uh-huh.
ikapigwa simu kwa yule kaka ambaye alikuwa mdogo wake kwenye kile kibanda.
Mm. Mm.
Ikapigwa simu, alikuwa mwenyewe yule kaka yuko dukani pale kwenye lile banda lake.
Mhm. Mhm.
Akapokea. Wakati anaongea na simu, sisi ambao na mimi miongoni mwao, maneno alikuwa anayaongea kwenye simu na mimi nilikuwa nasikia.
Mm. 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 Na yeye anajua mnasikia au yeye anaongea tu?
Yeye wakati anapokea ile simu aliongea tu kwa sauti, alikuwa anaongea kwa sauti ya juu.
Mm. Yeah. Mhm.
Hakujua kwamba amepigiwa simu na nani.
Okay.
Kwa hiyo hata aliyekuwa anaongea naye tulikuwa tunayasikia yale maneno.
Mm. Yeah.
Ikaonekana akaambiwa kwamba unamfahamu mtu fulani, akatajwa jina yule mtoto aliyeiba ile pikipiki ya kwetu.
Mm. Okay. Mhm.
Akaambia ndio namfahamu.
Mm.
Akasema tunaye hapa kituo cha polisi Mbalizi Mbeya, tumemkamata na pikipiki.
Mhm. Mhm.
Anadai hii pikipiki ni ya kwako.
Mm.
Ni kweli hii pikipiki ni ya kwako? Maana tunahitaji vielelezo vya pikipiki.
Yeah.
Yule jamaa akawajibu akasema hii pikipiki ameiba na aliyemuibia yupo hapa hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Akasema basi naomba niongee na huyo mtu aliyeibiwa.
Mm.
Ile simu mimi nilipokea juu kwa juu, kwa sababu walipokuwa wanayaongea tu
Mm. Mm. Ukajua ni hiyo.
nilishuka kwenye pikipiki nikaipiga stendi nikasogea kwenye simu.
Yeah.
Hebu nipe niongee naye, mimi simu nimeipokea.
Mm.
Ni mimi hapa.
Mm.
Yule polisi akajitambulisha kwa jina, akasema naomba nielekeze pikipiki yako ni aina gani.
Mm.
Nikamtajia.
Mhm.
Ninaomba nitajie namba za pikipiki.
Mm.
Nikazitaja.
Mhm.
Ulitoa taarifa?
Mm.
Nikamwambia taarifa imeshatolewa kwenye kituo cha polisi Urafiki.
Mm.
Akasema sawa, sasa nenda kituoni tufanye mawasiliano.
Mm. Yeah.
Pikipiki imeshakamatwa iko.
Okay.